Umechukua ndinga mpya kabisa, ni milioni 30 plus huko. Hizi taarifa zina ukweli gani hizi?
Ni kweli, si unaona tumeposti niliagiza kupitia Magari Sokoni, wamenifikishia gari yangu leo, nikaposti.
Okay, hii umejikusanya kwa muda gani hasa ukaweza kumpelekea au
Sijajikusanya, ni vitu vya kawaida tu. Tutaagiza magari mengine makubwa zaidi hapo hapo Magari Sokoni. Wewe fuatilia tu hayo Magari Sokoni, mi nitaagiza gari kubwa. Hii sio gari ya kudiscuss, wewe kaa tayari tu, lakini
yani umeamua tu maamko kasema ngoja nikachukue hii.
na safari ya ghafla tu, kwa hiyo nikaamua nichukue gari ya chap.
Tunda, hizi pesa zinatoka wapi hizi? Watu wanajiuliza. Watu wanajiuliza pesa Tunda anatoa wapi? Kibunda hicho kirefu hicho.
Sio hela nyingi bwana, milioni 35 sio hela nyingi, si unajua
Kuna mtu labda pembeni watu wanahisi labda itakuwa labda ameboost mchongo
mchongo gani
huo wa milioni 30 huo.
kubusi vipi?
Yaani hamna yote labda mtu ka sponsor labda katoa kidogo akasema baby naongezea hii labda ndio maana tukapate hiyo ndinga hiyo.
Yaani kama kuna mtu kaongezea hela amna, yani hii gari nimenunua mimi mwenyewe.
Okay.
Ningeongezea hela ningenunua gari ya thamani sana. Kwa hiyo wewe
Kuna watu Tunda wanasema kwamba kwa kuna story Tunda bana sasa hivi amepotea, hana mkwanja, anafanya mishi gani?
jua tu
So maybe unaweza kuambia nini watu ambao wanakutabiria kwamba umefeli, maybe wanakuona hauna mkwanja kwa sababu huonekani katika event mbalimbali ya wasanii wenzako.
Sikiliza. Nimepotea nini? Kwani mimi nishafanya nini mpaka useme nimepotea? Nilikuwa nafanya muziki mimi. Mimi sijaifanya muziki.
Hapa watu wanaona tu umekaa kimya.
Watu ndo
Wanaona tu umekaa kimya tu ya Tunda umekaa kimya.
Ndo yani ndo unatakiwa yani kabla hujaniuliza hilo swali kwamba nimepotea, unatakiwa kujiuliza mimi nilikuwa nafanya nini mpaka useme napotea. Alafu ukishajua, ukishapata hayo majibu ndo utajua kwamba watu ndo wanapotea, nyinyi ndo mnapotea. Mimi sijai kufanya kitu chochote mpaka useme napotea. Mimi nipo tu, yani nyinyi watu ndo wananifuatilia tu mimi, lakini hamna kitu ambacho mimi na force ili wewe unifuatilie. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mimi napotea au nimepotea, no.
Au ma haters tu wanachuki nawe binafsi nini, wanaamua kukuzushia vitu romance.
Hamna, hiyo ni yani, hiyo ndo inaendelea kuonyesha dhahiri kwamba bado yani watu wanaendelea kufuatilia kuhusu mimi. Mimi wanatakiwa wajue kwamba mimi ni mtu tu ambaye nipo, yani nafanya maisha yangu, wao ndo wananifuatilia, lakini mimi siimbi, sijai kuomba kitu chochote wanisupport, sijui muziki, sijui movie, no, siimbi, sijafanya movie, bado sijaomba support ya kitu chochote kabisa kutoka kwenye jamii. Kwao ni watu tu wameamua kunifuatilia, imetokea nipo toka mdogo na kuwa hivyo, watu wameamua kunifuatilia, nimekuwa star kupitia hivyo.
Okay.
Kwa hiyo yani sijui ni kitu gani ambacho mtu anaweza akaniambia kwamba nimepotea. Nimepotea, nilishatangaza nini mtu anisupport? Sijawahi kuimba, sijawahi kutoa wimbo useme umepotea. Yani mi nipo tu, wewe ndio utakuja utaniacha, yani nipo tu like that.
Okay, sawa. Tunda, maybe kwa kumalizia, kwa hiyo umesema kwamba hapo umeanza na gari hiyo. Kwa hiyo baada ya muda gani tuhesabu?
Yani sio, alafu yani kabla hujafika mbali ujue kwamba hii sio gari yangu ya kwanza. Hii gari tumeipost kwa sababu ya watu niliofanya nao kazi, niliomwagiza. Nimependa tu kutangaza kwa sababu ameniletea kwa uaminifu, kwa haraka. Nimeichukua, yani muulize hata sio muda, nimemwambia tu anitafutie. Kwa hiyo ameniletea kwa uaminifu sana, kwa haraka, ndio maana nikaona sio mbaya nini tufanye hivyo, tutangaze. Lakini sio gari ambayo ni ya kwanza kuposti. Mimi hii gari nikisema kama ni kuposti gari ya kwangu mwenyewe kumiliki, labda na yani labda ni gari sijui nikwambie, sijui ni ya 7 au ya 8. Mimi nimeanza kumiliki magari nikiwa mdogo sana, mdogo mdogo, nilikuwa sijui na miaka 15, sijui unanielewa.
Okay.
Kwa hiyo hii sio gari yangu ya kwanza. Ni nyie tu ni wewe tu sijui yani sijui umeichukuliaje mpaka ukaposta. Lakini sio ndio, tulikuwa tu kwa ajili ya mimi nilifanya tu kwa ajili ya kumshukuru huyo rafiki yangu huyo, Magari Sokoni, kampuni yake nilioamini, nilikutana nao tu Instagram, nikaamini, nikaagiza gari kwao kwa haraka tu na kwa ghafla, wameniletea kwa wakati, nikaona niwashukuru kupitia hiyo video, lakini sio kwa video ya kuonyesha gari ama nini na nini. Ipo hivyo. Mimi nimemiliki magari mengi kitambo sana.
Hongera bwana, anasema gari unayomiliki ni new vision, yani gari zile bado mbichi, sio zile yani tulizozizoea BMW.
Hivi
Mimi napenda gari nzuri, napenda gari nzuri. Ndio maana umeona hata hii gari nililoletewa ni nzuri, ni unique, color kali.
Anasema zinahesabika hizo kwa watu wanaomiliki Tanzania.
Si umeona mwenyewe eh? Mm?
Anasema hizo gari ambazo unamiliki wewe Tanzania zijafika hata gari 50 hizo, bado mpya kabisa.
Kabisa, si unajua gari za kitajiri BM rangi imetulia. Wewe unajua, muulize magari sokoni hapo atakuonyesha magari.
Mimi nimwambia kabisa, alikuwa anataka kufanisha gari yako ni ya mtu mwingine, nikamwambia hiyo ni 5 series.
Mm.
Can you imagine huyu ni mdada anamiliki 5 series au anamiliki 3 series au gari za watoto hawakufikii.
Hii gari inatumia, mwambie hii gari injini yake ni kubwa, ni gari kubwa. Yep.
Nimemwambia.
Inabidi
Inabidi ule uwe umekula umeshiba, uwe na vibunda.
eh.
Kwa hiyo kwenye mafuta umejipanga vizuri yani.
Mm, kabisa.
Kwenye matumizi ya mafuta hapo.
Mm, mwelekezi.
Kibunda kipo.